Salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya dini. Dini yote ya Uislamu imesimama kwa hii swala. Faman aqamaha faqad aqama dini, mwenye kuisimamisha swala ndo kaisimamisha dini yake yote. Waman dayaaha, na mwenye kuidhalilisha swala, kuinyongesha swala, faqad hadama dini, anakuwa kavunja dini yote, hana dini mtu ambaye haswali au swala yake mbaya, kaiharibu dini yake. Akatusomea ile aya ya Suratu Dhariyati inasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuwaumba bure majini na wanadamu, kwamba ndo nilikuwa nina haja tu, matashi tu niumbe viumbe basi, alafu sina kazi nao, sina haja nao, siwafuatilii. Mwenyezi Mungu anasema hakuwa na maana hiyo kwamba kaumba viumbe lakini hana kazi nao, hana haja nao, hawafuatilii, wako huru, sio. Kasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi majini na wanadamu bure bure tu, ila nimewaumba kwa lengo, nimewaumba waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni, sikuwaweka hapa duniani kwa sababu nataka riziki kutoka kwao. Kwa hiyo ndo ikawa nimewafanya wengi walime, wafanye kazi, wafanye biashara, wafanye viwanda, ili wazalishe na mie Mungu wao nipate. Mungu hana maana ya kwamba akatafuta wasaidizi. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye mwenyewe ndo aliyekadiria riziki ya kila kiumbe aliyemuumba, kamtayarishia riziki yake, na Mwenyezi Mungu ana nguvu isiyoshindika. Kwa hiyo Shekhe akatuambia kama lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, kaumbwa ili amuabudie muumbaji wake. Sisi tukitengeneza dhana ya kwamba ibada ni swala tu, labda na Ramadhani, siku ya mwezi wa Ramadhani, au ni kufanya ziara ya kwenda Maka mara moja kwa umri wako, ukayahesabu ibada ni matendo maalum yanayofanywa kwa nyakati maalum, unakuwa umekosea, wala hukuifahamu maana ya ile aya. Kama lengo ni kwamba kuumbwa kwetu sisi ni kuabudu, tuchukulie ibada kubwa tunayoifanya mara kwa mara ni swala. Kwenye siku moja yenye saa 24 tumefaradhishiwa swala tano. Swala tano kwa mtu anayeswali vizuri kwa utulivu na unyenyekevu na akazingatia anachokisema ndani ya swala, hardly atachukua dakika 10 kuiswali swala yenye rakaa 4. Sisi wengine tena ni express service, dakika 2 tu kashamaliza mtu swala ya rakaa 4 na katoka msikitini. Yani utashangaa, angoja nikatekeleze wajibu kidogo, nikaondoe wajibu kidogo, nisubiri dakika 2, na kweli dakika 2 katoka, kisha swali ya dhuhuri, anaungana na wenzake huyo, wanaenda kwenye 50 zao. Lakini aliyeswali vizuri kidogo kafanya unyenyekevu dakika 10. Hasa dakika 10 kwa swala moja. Swala tano hizi tuseme zote umeziswali kwa dakika 10 10, itakuwa wewe umefanya ibada kwa dakika 50. Hata saa moja haijatimia kwenye saa 24. Kwa swala tu, ibada ya swala. Una maana wewe tafsiri yako ya kumwabudu Mungu saa 24 zote 23 na dakika 10 uchukue wewe ufanye utakavyo. Dakika 50 tu ndo uzitumie kumwabudu Mungu kila siku. Itakuwa wewe hukuperform vizuri, hukutimiza lengo. Kama lengo lake yeye ni kwamba umuabudie, tafsiri ya ibada ni kwamba matumizi ya wakati wako kwenye kila dakika ya saa 24 iwe yanakubaliana na anavyotaka yeye, mpaka aridhike kwamba mja wangu alichofanya nimeridhika, kafanya sawa. Kwa hiyo wewe kupumua yako aridhike, unatumia pumzi zake, wala hulipi kodi wewe.
Kwa hiyo yeye mwenye kukupa wewe pumzi aridhike na matumizi ya hizo pumzi. Mbona watu wa umeme ukiwacheleweshea kuwalipa bili wanakasirika, wanakuja kukata umeme? Aliyekuachia wewe kupumua, kunywa maji, kula ubwabwa na mambo mengine unafanya unayoyapenda, halafu yeye bure bure tu kakupa wewe, wala usilipe hata shukurani. Yote hayo kayapangia utaratibu, na kuna namna ukiyafanya kwa utaratibu wake yeye ndo anaridhika. Kwa hiyo kumbe ibada ya mtu mwanadamu inatakiwa iwe ni ndani ya saa 24 za kila siku. Kwa hiyo wewe ukila ule kwa utaratibu anaopenda Mwenyezi Mungu, ukilala ulale katika utaratibu anaopenda, ukiongea uongee kama anavyotaka, ukitembea pia kakuwekea kanuni ya kutembea, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa maringo juu ya ardhi yangu. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hutoitoboa ardhi kwa kudunda dunda sana hapa juu yake, wala huwezi kufika urefu kama mlima kwa vile unavyojirefusha kwenye mijendo. Nenda kwa adabu. Kwa hiyo kila kitu kakupangia utaratibu, utakapokubali kufuata ule utaratibu umemwabudu, na utakapofanya mambo yako kinyume na utaratibu umemwasi. Kwa hiyo ibada haifungiki kwenye matendo maalum kama sala tu au zaka tu mara moja kwa mwaka au saumu tu, halafu muda mwingine wote weye uwe huru ufanye unavyotaka, wakati aliyekuleta hapa akakuwekea instruction vipi ufanye mambo yako mpaka yeye aridhike. Kwa hiyo maana ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qadaytumus salata, mtakapokwisha kumaliza hii swala sasa, mshamaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, akilini mwenu msisahau kumkumbuka Mungu mkiwa wima, mkiwa mmekaa au mmelala. Mama Aisha radhiallahu anha, mmoja katika wake za Mtume aliyekuwa ni mwerevu, kapata ilmu sana, hata maswahaba wengi wakubwa walikuwa wanakuja kwake baada ya kufa Mtume kumuuliza baadhi ya mambo ya dini. Kwa hiyo Mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, tabia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya saa 24 alikuwa yeye anamkumbuka Mungu kwenye hali zake zote, vipindi vyote, kila mahala yeye yuko karibu na Mungu. Kwa hiyo na watu wote walitakiwa wawe hivyo, kila wakati, kwenye kila mazingira wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Qur'ani inakwambia hata ukipanda kipando chako, kwa siku zile imeshuka Qur'ani, vipando ni wanyama, itakuwa ni farasi au ngamia au nyumbu au punda. Mwenyezi Mungu akwambia ukishakaa juu ya kipando chako, ushaanza kumaintain safari yako, basi umkumbuke Mungu aliyekujalia kipando, useme subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ametakasika Bwana ambaye ametudhalilishia, ameturahisishia, ametutayarishia vipando kama hivi vya kutuepesishia safari zetu, na sisi hatukuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivi, yeye ndo katuandalia, na sisi tunatumia neema zake, lakini kuna siku kwake tutarudi. Ukumbuke hilo, uko juu ya kipando, ukumbuke hilo. Lakini mtu wa teknolojia anaingia kwenye gari lake, ndo gari lake mwenyewe na miunzi fyu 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 fyu, hamna kukumbuka Mungu wala kuomba dua ya kheri, hali ya kuwa yuko kwenye chombo chenye kumpa yeye hatari wakati wowote. Lakini kwa mtu mwenye kujitambua, akamtambua na bwana wake, anajua kwamba karahisishiwa. Ng'ombe.